Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nipende kukuletea neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nipende kukuletea neno la Mungu kwamba katika wakati huu wa sasa na katika ulimwengu wa sasa wako watu wengi ambao wanasema wanamtumikia Mungu, lakini njia zao na jinsi wanavyoenenda si kama vile Mungu anavyokusudia kwamba waenende. Na ndio maana Yoshua anaambiwa kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, upate kutenda sawasawa na sheria, ndipo utakapofanikiwa njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ni kwamba ili uweze kufanikiwa kitu ambacho ni instruction kutoka kwa Mungu, lazima ufuate maelekezo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama tunasema kwamba tunampenda Mungu, kwa hiyo lazima tushike yale ambayo Mungu anaagiza tuyafanye. Haleluya. Na ndio maana Yoshua anamwambia kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ndipo atakapofanikiwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke wakati huu Musa alikuwa amefariki, Yoshua alitakiwa kuwaongoza Wanaisraeli kuelekea katika nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanaani. Akajiuliza maswali sana, atawezaje? Anapewa maelekezo kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, ndipo atakapofanikiwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ulimwengu tunaelewa kwamba tunasafiri na tunapita, makao yetu sisi ni yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipo tunautazamia ule mji ambao Kristo anauandaa ili kwamba tukastarehe katika huo. Haleluya. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu mwenyewe kuelekea katika ile nchi ya ahadi, kiasi kwamba hata sisi tulipo tunamtegemea uongozi wa Mungu ili tuweze kufika katika ile nchi, na ndio maana anasema kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, apate kutenda sawasawa na sheria, ndipo atakapofanikiwa sana njia zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili na sisi katika wakati tunaotembea tukitazamia kurejea kwa Kristo ulimwenguni kulichukua kanisa lake, lazima kwamba tufuate njia zile ambazo ameziagiza tuweze kuenenda nazo katika ulimwengu huu. Tufuate maandiko, tufuate maagizo ya Mungu mwenyewe kupitia neno la Mungu, yaani Biblia, tuweze kuyafuata hayo ili tuweze kuishi katika ile mipangilio ambayo Mungu ameiachilia kupitia mwanao Yesu Kristo, tupate kufanikiwa katika njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wako wetu wengi wenye matazamio ya kumwona Mungu, ili hali kwamba maagizo ya Mungu ambayo ametuachia sisi wanadamu tuishi katika hayo ni kwamba hatuyafuati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuambie moja kwa moja, hautoweza kufanikiwa katika njia zako kwa sababu haujafuata yale maelekezo ya Mungu ambayo ameachilia ili uweze kuishi katika hayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yatupasa kuishi katika njia ambazo Mungu ametuagiza, na ndio maana anamwambia katika sura ya 9 kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka 8 amemwambia upate kutenda sawasawa na sheria. Kumbe Mungu ili apate kwenda na wewe katika sehemu zote unazoenda, lazima kwanza uanze kutenda kwa kadiri ya jinsi alivyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unatamani Mungu atembee na wewe katika maisha yako. Kuna mtu unatamani Mungu afanye vitu vingi katika maisha yako. Unamwomba Mungu afanye vitu vikubwa ndani ya maisha yake, lakini amekuambia kwamba upate kutenda sawasawa na sheria. Alafu sasa ndio 9 nashuka namwambia kwamba na ndipo Mungu atakuwa na yeye katika kila sehemu atakayokuwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona Katika mapito yote ambayo Yoshua alipita na wana wa Israeli, Mungu alikuwa naye kwa sababu kwanza alipata kuishi kadri ya sheria ya Mungu jinsi ilivyokuwa. Haleluya! Kwa kanuni ya kwanza, unataka kumwona Mungu, lazima uishi katika yale Mungu mwenyewe aliyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinyume chake ni kwamba usipoishi katika yale Mungu aliyokuagiza, hatoweza kuenenda na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza ukajiuliza, kuna wakati Wanaisraeli walipokosea, zipo adhabu mbalimbali zilitolewa kwao. Yamkini alikosea mtu mmoja, lakini adhabu zilitolewa kwa watu wengi. Lengo ni nini? Wapate kuenenda sawasawa na sheria ambayo Mungu alimwagiza mtumishi wake Musa akawapatia, sasa waweze kuishi katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu yangu ni kwenda mbinguni, kiu yako ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo hauwezi kwenda mbinguni pasipo kuenenda katika ile sheria Mungu aliyokuamuru ishi katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yatupasa kuishi katika sheria ya Mungu ili Mungu aweze kuenenda na sisi katika kila sehemu tunayoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini mtu ni mlevi lakini anatamani amwone Mungu. Mtu ni mzinzi anatamani amwone Mungu. Mtu anafanya mambo mengi mabaya anatamani amwone Mungu. Tunarejea katika neno lake, anasemaje? Upate kutenda sawasawa na sheria niliyomwamuru mtumishi wangu Musa, upate kuenenda sawasawa na sheria ambayo Kristo aliiachilia duniani, watakatifu wapate kuishi katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatamani kumwona Mungu, lazima uishi sawasawa na neno la Mungu jinsi lilivyoamuru uenende. Kinyume na hapo, matamanio yako ni sifuri, maanake hauwezi kumwona Mungu kwa sababu hauishi sawasawa na jinsi alivyoagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Mithali 7 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Biblia inasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu langu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Suleiman anasema kwamba mtu akishika maneno yake sasa, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu akiba na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyangu, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako. Kwa nini anasema kuzishika amri? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kwenye amri ndiko kwenye maagizo yalikoketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozishika amri na maagizo ambayo Mungu ameagiza, ndipo kwamba tunatimiliza kwamba sisi ni watoto wake kweli, kwa kuwa yale maagizo anayoagiza Mungu tuyashike, ndipo tunaonyesha pendo kumpenda yeye kutokana na vile anavyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huu misali anaagiza kwamba mtu ashike amri, kwa maana kwenye amri na maagizo ndiko kwenye utimilifu, ndiko kwenye kufuata vile Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nikisema kwamba usizini, ukishazini nini kitatokea? Maanake kitakachotokea ni dhambi. Maanake ile dhambi imetokana na kwamba kipo kitu kilichoamliwa. Kwa ukishaenda kinyume na kitu kilichoamliwa, maanake ni tayari umeshakwisha tenda kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tunaposema kwamba tunamtafuta Mungu aliye hai akae ndani yetu, maanake lazima tuishi sawasawa na vile yeye anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa nini mwanadamu akafukuzwa katikati ya bustani ya Edeni? Alikiuka kile Mungu ambacho alikisema kwamba usile tunda, yeye akala, ikapatikana hatia kupitia kula lile tunda. Baada ya kupatikana tunda, nini kikatokea? Akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunampenda Mungu na tarajio letu na matamanio yetu ni kuingia katika ufalme wake, nini Mungu Ili tuweze kuingia katika ufalme, ni amesema kwamba isipatikane dhambi mioyoni mwa watu. Kwa maana yake isipopatikana dhambi, maana yake tutaingia katika ule ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kinyume na hapo, hauwezi kumwona Mungu ikipatikana hatia katikati ya maisha yako. Kwa hiyo yatupasa kuishi kwa kadiri ya vile Mungu anavyoagiza. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuenenda na sisi, lazima tuishi katika zile njia ambazo anaziamuru. Kwa hiyo unaweza kumuomba Mungu kwamba atembee na wewe, lakini kumbuka ameagiza kwamba upate kuishi sawasawa na sheria, na ndipo Mungu atakapoishi katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanikiwa katika njia zako, ili uweze kufanikiwa katika kila kitu kifanyacho kutokana na Mungu, lazima uishi kwa kadiri ya mwongozo wa Mungu mwenyewe, kwa kadiri jinsi anavyokuagiza. Haleluya! Kwa nikusihi kwamba ili uweze kumwona Mungu, ili Mungu aweze kuishi katikati ya maisha yako, ya kupasa kuenenda sawasawa na Mungu jinsi anavyoamuru. Ukienda kinyume, manake Mungu anaondoka katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nakusihi siku ya leo kwamba maisha yako unapotamani kuwa na Mungu, lazima uishi kuzishika njia za Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa sana kuenenda katika kuifuata ule mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Ufunuo Yohana anasema kwamba heri yule mtu afuaye mavazi yake apate kuwa na amri ya kuendea mti wa uzima. Iko sheria imetokea kwanza. Ili uweze kuendea mti wa uzima lazima ufue mavazi yako. Maana yake nini? Lazima uhakikishe kwamba unakuwa safi, unafuata kile Mungu amekuagiza na kujihakikisha kwamba uko safi. Hapo utakuwa na amri ya kuendea mti wa uzima. Kwa lazima uishi katika kile Mungu amekuagiza ili uweze kufanikiwa katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila jambo unalomwomba Mungu, kwanza tambua na uhakikishe kwamba unaishi katika yale maagizo Mungu aliyokuagiza. Mungu akubariki sana na kutakia kutenda sawasawa na sheria ya Mungu jinsi anavyokuamuru. Amina.